Katika mwaka 2005 moja katika magazeti ya Denmark yaliweka vikatuni kama hivyo. Mwaka uliofuatia 2006 gazeti hili hili la Ufaransa na magazeti mengine ya nchi tofauti tofauti za Europe wakaeka nao. Ikawa ni tabia yenye kuendelea mpaka ilipofika mwaka wa 2015 jengo la gazeti lile la Faransa likavamiwa na vijana wawili wenye hamasa wakawapiga na kufyatulia risasi watu 12. Baada ya tukio kama hilo kwa wiki mbili, gazeti hili la Ufaransa likasema hatutaweka tena vikatuni kumhusu mtume wa Uislamu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo baada ya miaka mitano wamerudia tena. Mulisema hamweki, mbona mnarudia tena? Wanaweka chini ya kichwa kinachosema hatutagive up, hatutafanya istislam. Yani huu ndio mtizamo wetu na ndio usawa katika muono wetu, kwa hivyo hatutarudi nyuma, tutaendelea kueneza. Wamerudia tena. Nini haswa ambalo kwamba linasomwa katika tukio kama hili? Ni unayo katika kitendo kama hichi kiovu na kichafu. Kwa nini wanafanya hivi? Tafsiri zimekuwa ni nyingi katika kulifasiri hili tukio la kurudia kueneza hivi vikatuni katika gazeti lao. Wengine wamelifungamanisha na siasa, kwa sababu kura zimekaribia baada ya mwaka na miezi kadhaa katika nchi ya Ufaransa, na kule kama tunavyojua vyama, katika vyama ambavyo kwamba vinataka uongozi ni al-yaminul mutatarrif, wale ambao kwamba wanapiga vita dini ya Kiislamu na wanapiga vita wageni ambao kwamba wako katika nchi yao. Wengine wamelifungamanisha na uchumi, kwa sababu moja katika viongozi wa magazeti haya alipoulizwa kwa nini mnarudia kufanya hili, akasema ili tuuze kiwango kikubwa zaidi. Kwa hivyo malengo ya kiuchumi. Wengine alipoulizwa mmoja katika wakubwa wa magazeti, na swali hili ameulizwa na mmoja katika mashehe zetu, yani si maneno ya kunukuliwa, ni maneno ya uhakika. Aliambiwa, kwa nini nyinyi mnafanya hili la kumkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumchora? Akasema, twataka kutoa kadasa katika ama kwa Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Twataka kutoa ule utukufu ambao kwamba watu wanao na wanaoitakidi kwa mtu kama huyu. Twataka umchukulie ni mtu tu kama mtu wa kawaida. Allah, ingekuwa ni wewe sasa ungempokonya, lakini hakupewa na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yaj'alu risalata, atuambia alhaqu katika Al-Qur'an Al-Karim. Allah yeye anajua wapi anaweka risala yake, nani anamchagua kuwa mtume. Yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, yeye ndo anayeumba anachokitaka na kuchagua. Anapomchagua fulani kuwa ni mtume, basi ni chaguo lake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si mimi na wewe tunaochagua nani tumuinue nani tumteremshe. Na ikiwa ni mtume sallallahu alayhi wasallam ameinuliwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, wa dhikrak, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekuinua ama tumekuinua utajo wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo